Askari wa jeshi la polisi wilaya ya Longido mkoani Arusha wamekutanishwa na wadau mbalimbali wa wanyamapori ili kufundishwa na kujadili namna bora ya kukabiliana na mauaji ya wanyamapori kwa kugongwa na vyombo vya moto barabarani. Aidha, mkuu wa polisi jamii mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Peter Lusesa amesema kutokana na umuhimu wa utalii, jeshi la polisi lilianzisha mradi unaojulikana kama Utalii Salama, ambapo wanyamapori ndio muhimili wa sekta hiyo, hivyo wanalo jukumu la kuhakikisha usalama wa wanyamapori unakuwepo wakati wote. Aidha, ACP Lusesa amewataka askari wote wa ukaguzi na wale wa usalama barabarani kutumia mradi huo kwenda kukutana na madereva pamoja na wananchi kwa ajili ya kuwapa elimu juu ya madhara ya kugonga wanyamapori hao, lakini pia kueleza faida ipatikanayo kupitia utalii. Nikiripoti habari hii, mimi ni Musa Bigambo.
Matarajio kwenye polisi jamii tunao mradi utalii salama. Hauwezi ukazungumzia utalii salama kama wanyama wanauliwa, si ndio? Kwa hiyo mradi wa utalii salama tayari tunao na tunatakiwa sasa tukauelezee kwa wananchi. Mradi wa utalii salama maana yake ni wanyama kwanza wawe salama, wanaofanya utalii wawe salama, wanapopita barabarani watembeza watalii watembeze salama, kwa maana watu wa usalama barabarani kusaidia, na utii wa sheria zinazosimamia utalii wetu na uhifadhi zingatiwe. Hiyo ndio mantiki zaidi ya huo mradi kuanzishwa, kuliko kuwa tunaanzisha hata kitengo cha utalii kwenye jeshi la polisi. Kwa ni matarajio yetu kwamba ninyi kwa elimu hii huo mradi sasa mtauzungumzia. Tunapozungumza na mwananchi kwa habari nyumba yangu.